Umejaa nguvu Bwana, umejaa hekima Bwana, umejaa maarifa Bwana, umejaa uweza Bwana, umejaa msaada Bwana. Tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwako Bwana, tunaileta mioyo yetu, tunaileta mioyo yetu e Bwana mbele zako. Rimanduruma shanduruma kapayanduruma, tumekuja kwako Bwana asubuhi ya leo, tunaileta mioyo yetu kwako Bwana asubuhi ya leo. Mungu mkuu, Mungu mkuu mwenye kuogofywa, Mungu mkuu mwenye kuogofya, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye mamlaka yote. Rimanduruma kapayandaraba, wewe ndiye Baba wa milele, wewe ndiye Baba wa roho zote, wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Baba, katika jina la Yesu, rikamanduruma kamanduruma, tumekuja jio randuruma kapa, tumekuja Bwana nyuani mwako tena, tumekuja madhabahuni pako tena Bwana, tumekuja mbele zako tena Bwana. Ira hata yanduruma kaparaba, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kumkimbilia, hakuna mwingine wa kumfuata, hakuna mwingine wa kumwelekezea nyuso zetu, hakuna mwingine wa kumfuata Bwana. Irota yanduruma kapa, tuende wapi tujiepushe na uso wako? Rika hata yanduruma kapa Baba, niende wapi nijiepushe na uso wako Bwana? Rika manduruma kapa yandaraba, ora kapa yandaraba, duniani ni mahala pa kuweka miguu yako. Rika manduruma kapa yandaraba, ora kapa yataraba, orika pa yanduruma kama mama, erata yanduruma kama ndaraba. Duniani ndipo mahala ulipoweka kiti chako cha enzi, mahala ulipoweka miguu yako Bwana. Niende wapi nijiepushe na uso wako Baba? Tumekuja kwako Baba, tumesogea mbele zako Baba, tumekukabilia wewe Bwana. Mungu uliye na nguvu zetu, Mungu uliye na msaada wetu, Mungu uliye na msaada wetu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Bwana tuondolee mateso, Bwana tuondolee mateso. Ziko kamba za kuzimu ambazo zimetuzunguka, yako mafuriko ya mauti ambayo yametukabili Baba, katika jina la Yesu. Ikamanduruma kapayanduruma, kuna shida ya kuzimu imetukabili Bwana, ila hata yanduruma tumeona tabu na uchungu, tumeona tabu na huzuni Baba, katika jina la Yesu. Rina mashunduruma kapara Baba, Mungu shikae rehema, Mungu shikae maagano, Mungu tunzae maagano, Mungu uliyejaa fadhili, Mungu uliyejaa neema, Mungu uliyejaa rehema. Baba, tumekuja kwako tukiomba rehema na msamaha. Rika hata yanduruma kapa, maana msamaha una wewe, msamaha una wewe, msamaha una wewe. Rika hata yanduruma kapa, sisi kwetu kuna haya ya uso, tumekutenda dhambi Bwana, tumekutenda yasiyofaa Bwana, tumekuwa wakaidi, tumekuwa watu ambao hatushiki maagano, tumekuwa watu ambao tumeliacha neno lako. Ira hata yanduruma kapa, hatukukufuata wewe peke yako Bwana. Rika pa yanduruma, tumeiendea miungu ya baba zetu. Rika po yatara Baba, tumefanya kwa mfano wa mataifa. Rika pa yanduruma kapa, nawe ndio uliyesema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Lakini Bwana hatukutii. Rika hata yanduruma kapa, hata tukafuata miungu, tukafuata mienendo, tukafuata namna ya dunia hii, tukafuata mienendo ya baba zetu. Imeandikwa kwenye kile kitabu cha Wapetro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18, rika pa yanduruma kapa, umetukomboa Bwana, umetukomboa Bwana kwa damu ya thamani, si kwa vitu viharibikavyo, wala si fedha wala si dhahabu, bali kwa damu yako ya thamani, damu iliyomwagika kwa agapayata Baba, ili tupate kutoka kwenye mienendo isiyofaa Baba, katika jina la Yesu tuondoe kwenye mienendo, tusaidie kwa nguvu ya Roho wako, tusaidie kwa nguvu ya Roho wako, tutoe kwenye kila mwenendo, mwenendo wa kitamaduni, mwenendo wa desturi, desturi zetu zimetukamata, mila zimetukamata, desturi zimetukamata Baba, katika jina la Yesu. Ikapayataraba irahatayata iroboshakapababa, katika jina la Yesu Baba, tumekuja asubuhi ya leo, tumekuja malangoni pako, tumekuja nyuani pako, tumekuja barazani pako, tumekuja madhabahuni pako, tunazileta roho zetu Bwana, tunazileta roho zetu Bwana, tumeileta miili yetu Bwana, tumeileta mioyo yetu Bwana, tumezileta nafsi zetu Bwana. Irahatayata, Mungu shikae maagano, rikapayatorobokapa, Mungu shikae maagano, irahata yandumakapa, irahata yakapa. Wewe ndiye uliyesema mtu wa kwenu ikiwa amepigwa na adui zake, naye akakimbia akaja katika nyumba iliyoitwa kwa jina lako, rikapayandurmakapa, naye akainua mikono yake kuelekea mbinguni akaomba, iruta hata ya Baba, orika hata ya Baba, ikiwa tauni imetokea katika nchi.
Rikahata yakapa, na watu wakamwelekezea Bwana nyuso zao, wakaomba kwa Bwana Mungu abadilishaye, Mungu ageuzaye, Mungu aponyaye. Rikapayata irotoshakapa. Ikiwa mbingu zimefungwa kwa sababu ya dhambi zetu, Bwana, mtu huyu akaelekea akaja katika nyumba iliyoitwa kwa jina lako. Ikiwa mtu amepigwa na adui zake, amepata ugonjwa wa kufisha, akaja katika nyumba yako iliyoitwa kwa jina lako, akakunjwa mikono yake kuelekea mbinguni na akaipaza sauti yake kwako, Bwana utasikia kutoka makao yako milele. Bwana sikia asubuhi ya leo, sikia Bwana asubuhi ya leo, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi. Baba, tunaomba rehema na msamaha, tusamehe na tutakase, tuoshe Bwana, maana imeandikwa, kama ungehesabu maovu nani angesimama? Nani angesimama? Kama ungehesabu maovu nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Ila umejaa neema, umejaa rehema, kwako kuna msamaha, ili uogope. Tumekuja Bwana. Hata Daudi alipopatwa na shida, tauni ikaingia katikati ya watu wake, ndipo Gadi akatumwa na Bwana ikapayatara aende mpaka kwa mfalme Daudi, akamwambia chagua matatu, chagua mambo matatu leo, maana umeingia kwenye mashaka. Chagua matatu leo, ikapayatara baba, ama uanguke katika mikono ya adui zako, ikapayatara baba, ama tauni ipige katika taifa zima, rima sokopo yakapa randurukapayatara baba orikapayatara baba, au mkono wa adui zako uwe juu yako. Ndipo Daudi akafungua kinywa chake akasema, leo nimeingia katika mashaka irotorakaparaba, nachagua katika mkono wa Bwana, ni bora kuanguka katika mkono wa Bwana, maana amejaa rehema, amejaa huruma. Bwana, tumeamua kuamka kwako, tumeamua kuja kwako, tumeamua kuja kwako. Kuna wengine wamekwenda Bwana kwa waganga wa kienyeji, wameenda kuuliza kwa Zerubabeli rata yakapa Mungu wa Ekroni, lakini tumekuja kuuliza kwako, tumekuja kuuliza kwa Bwana kwa habari ya afya zetu, tumekuja kuuliza kwa Bwana kwa habari ya maisha yetu, tumekuja kuuliza kwa Bwana ekapa yanduma kapa. Wengine wamekwenda kuuliza kwa Zerubabeli mfalme wa Kiromo, Mungu wa Ekroni. Baba, tumekuja kwako, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, irakapayata, Jehova Nisi, Jehova Shama, Jehova Mekadeshi, Jehova Yorama, Jehova Shama, Jehova, Jehova irohota yakapa randurmakapa, niko ambaye niko rikapayata baba orikahata ya baba, I am who I am, randurmushakapa, niko ambaye niko. Tumekuja kwako, tumekuja kwako Bwana, tuponye Bwana, tuponye Bwana, tuponye na mauti, tuponye na njaa, tuponye na laana, tuponye na mateso. Kuna maneno yametamkwa juu yetu, iko laana imetamkwa, yako maneno yametamkwa, tumetamkiwa maneno yasiyofaa katika madhabahu, madhabahu za nchi, katika madhabahu, madhabahu za familia, katika madhabahu, madhabahu za watu binafsi, tumeambiwa maneno yasiyofaa, maneno yasiyofaa. E Bwana, e Bwana mshika maagano, e Bwana mshika rehema, e Bwana mwenye rehema, e Bwana uliyejaa neema, uliyejaa rehema. Baba, katika jina la Yesu tumekuja tena kwako kwa damu ya mwanakondoo, maana kwetu kuna haya uso, lakini kwako iko neema, kwako iko rehema, kwako kuna msaada, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Rima shakapa erokopo shakapa irahata randurumakapa. Tazama Bwana, tazama jinsi ilivyopendeza, tazama jinsi ilivyo nzuri na kupendeza ndugu wakikaa kwa umoja na kwa pamoja, ni kama mafuta mazuri yaliyoshuka kwenye kiti cha Haruni, kwenye vazi lake Baba, na huko ndiko ulikoamuru baraka, katika umande wa Hermoni ndiko ulikoamuru baraka. Ninaomba Bwana roho ya umoja katikati yetu kwa damu ya mwanakondoo, ondoa kinyongo, ondoa Bwana mauzi ndani yetu, ondoa Bwana maumivu, ondoa chuki, ondoa fitina, ondoa uongo, tusaidie Bwana. Ira kapayata, ile madhabahu ya kutatanisha, ile madhabahu iliyojengwa wakaiendea ili tuvurugane, katika jina la Yesu, ya kuharibu fikra zetu na akili zetu Baba, katika jina la Yesu naikabili hiyo madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaivunja madhabahu ya mafarakano, naivunja madhabahu kwa damu ya mwanakondoo iliyojengwa kinyume na biashara, kinyume na maisha, kinyume na huduma, kinyume na maisha yetu, kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume kuanzia sasa. Aliyeinua uteke katika ulimwengu wa roho, aliyeinua sauti yake kwenye ulimwengu wa roho, akienda kwa miungu yake, iwe ni mto, iwe ni mtoni, iwe ni baharini, iwe ni njia panda, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye milima mikubwa, leo naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo rikapoyataraba Kapa erohota yakapa randurumokapa yataraba. Ninakwenda kinyume katika ulimwengu wa roho, ninakwenda kinyume katika ulimwengu wa roho, nikifagia barabara iliyoharibiwa katika jina la Yesu. Nafagia njia, nafagia njia, maana imeandika, iko njia ionekana njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa damu ya mwanakondoo nasafisha njia, kwa damu ya Yesu nasafisha njia, njia ya uamsho nasafisha njia, njia ya ushindi nasafisha njia kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa rikapayata. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lima kapayata, kila bonde litajazwa, kila mlima itashushwa katika jina la Yesu. Leo nashusha kila kilima kwa damu ya mwanakondoo, kila kilima nakishusha, kila bonde najaza, kila palipoparuzwa na pasawazisha kwa damu ya mwanakondoo, kila palipopinda na panyoosha kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia upako wa Roho Mtakatifu ukapite mbele yetu kwa damu ya mwanakondoo. Naondoa kuanzia sasa kila kikwazo na kila kizuizi na kila kizuizi kwa damu ya mwanakondoo. Na iamuru kuanzia sasa roho ya mauti iliyoachiliwa, roho ya kifo iliyoachiliwa katika jina la Yesu, nguvu ya kaburi na kamata kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na ikamata nguvu ya kaburi kwa damu ya mwanakondoo, na kamata nguvu ya kichawi kwa damu ya mwanakondoo, na kamata kuanzia sasa, ninaharibu kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, nateketeza kuanzia sasa, naharibu kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, in the name of Jesus. Rando shakapa erakapa iroho takapa randurumakapa erahata ya mandurba eriamakapa yata rekoposhetegedere erahata yandurba. Vita imepiganwa katika jina la Yesu, na vipanga vita katika jina la Yesu, na vipanga vita, maana imeandikwa, ingawa nakwenda katika mwili sifanyi vita kwa jinsi mwili, kwa maana silaha ya vita vyangu ina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Leo naangusha ngome, naangusha mawazo katika jina la Yesu, na kila elimu iliyojiinua juu ya elimu ya Mungu ninaangusha kuanzia sasa, ninabomoa katika jina la Yesu, ninateketeza kwa damu ya mwanakondoo, ninavunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Kila nafsi iliyozikwa ifufuke leo kwa jina la Yesu. Rima shakapa romo shakapa randurumukapa rekapayata randurumusakapa randurumusakapa katika jina la Yesu. Imeandikwa, alipofungua muhuri wa tano rikapayata, alipofungua mlango muhuri wa tano rikapayata, alipofungua muhuri rikapayata, nikaona roho chini ya madhabahu katika jina la Yesu. Ninaamuru kila roho iliyo chini ya madhabahu, madhabahu ya utumwa, kila roho zilizowekwa chini ya utumwa katika jina la Yesu, leo naziamsha kwa damu ya mwanakondoo. Kila nafsi iliyowekwa chini ya madhabahu, madhabahu ya magonjwa, leo naiamsha kwa damu ya mwanakondoo. Navunja madhabahu, madhabahu ya magonjwa katika jina la Yesu. Madhabahu ya ufukara na umaskini naivunja kwa damu ya mwanakondoo. Ninavunja leo, ninabomoa leo, ninaharibu leo, maana imeandikwa, bomoeni madhabahu zao. Leo nabomoa katika jina la Yesu, ninabomoa kila madhabahu, madhabahu ya uovu naibomoa katika jina la Yesu. Waliofungwa katika uovu, mioyo iliyononeshwa na dhambi, mioyo iliyononeshwa na uovu, leo naikomboa, naifungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ile nafsi iliyofungwa na ikawekwa kwenye hali ya kuhitaji kipande cha mkate, leo kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, rima shakapa erohotayakapa randurumushakapa randurumukapa randurumushakapa randurumukapa erahata yato rekapayata randurumushkepe randurumushakapa katika jina la Yesu. Hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Leo napiga na kushambulia uchawi, nashambulia uchawi, nashambulia uchawi, nashambulia uchawi, nashambulia uchawi, nashambulia uchawi, nashambulia uchawi katika jina la Yesu. Hebu shambulia kila uchawi sasa kwa damu ya mwanakondoo. Ila kapayama ni saa ya kushambulia kila uchawi katika jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ni saa ya kushambulia uchawi katika jina la Yesu. Shambulia kuanzia sasa kila uchawi katika jina la Yesu. Rikapayata randurumukapa, kila uchawi katika jina la Yesu. Hebu shambulia sasa kila uchawi kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayandurumukapa randurumushakapa randurushakapa rekapayanduruma randurumushakapa erokoposhatakaba randurumukapa. Kila uchawi nashambulia kuanzia sasa katika jina la Yesu, ninashambulia kuanzia sasa randurumukapa randurumukapa yataraba. Imeandikwa, hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli katika jina la Yesu. Ewe Balaam, ewe Balaam na Baraki mliofanya uchawi katika jina la Yesu, juu ya milima mliofanya uchawi, juu ya miamba mliofanya uchawi katika jina la Yesu. Rikapayatorumukapa randurumukapa, uchawi wa kulani katika jina la Yesu, uchawi wa kulani katika jina la Yesu, uchawi wa kulani katika jina la Yesu. Leo napiga kila uchawi katika jina la Yesu. Rikapayata erotakapa randurumukapa erakapayata, kila La Yesu. Waliosimama wakalaani safari yangu, wakalaani maisha yangu, wakalaani huduma yangu, wakalaani biashara yangu, wakalaani kwa jina la Yesu. Leo napiga uchawi, piga uchawi kwa jina la Yesu, angusha uchawi katika jina la Yesu. Randuru makapa, randuru makapa, nampiga Ekroni katika jina la Yesu, nampiga Mungu Ekroni katika jina la Yesu, nampiga Zerubabeli katika jina la Yesu. Leo nampiga katika jina la Yesu. Rima shakapa, rokopo shakapa, napiga kuanzia sasa, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, nampiga kwa jina la Yesu. Rekapa yakababa, randuru makapa, randuru mushakapa, erakapa yata, erohotakapa, randuru makapa, randuru makapa, Zerubabeli, Zerubabeli, nampiga kuanzia sasa. Zerubabeli nampiga kwa jina la Yesu, napiga mkuu wa uganga katika jina la Yesu, mkuu wa mapepo nampiga kuanzia sasa. Hebu shambulia sasa kila mkuu wa mapepo aliyewatia nguvu mapepo, hebu mpige kuanzia sasa. Mkuu wa mapepo Zerubabeli katika jina la Yesu, mkuu wa mapepo na kupiga leo, napiga leo, napomoa leo. Achia nafsi katika jina la Yesu, achia uliokamata kwa jina la Yesu, achia uchumi wao katika jina la Yesu, achia biashara zao katika jina la Yesu, achia maisha yao katika jina la Yesu, achia kuanzia sasa. Rikapayata erohotakapa randorumokapa erakapayata erakapayata, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Rikahata yakapa ratorokopo erahata yata randurumokapa randurumokapayata, achia kuanzia sasa. Hakuna uchawi utakaosimama katika jina la Yesu. Leo naamuru kuanzia sasa kila uchawi uliosimama mbele ya huduma yangu, kila uchawi uliosimama mbele ya uchumi wangu, kila uchawi uliosimama mbele ya maisha yangu, hebu angusha uchawi katika jina la Yesu. Kila walioshona hirizi kwa damu na kondoo, hirizi zao katika jina la Yesu. Wanawake washonao hirizi ili wapate kuinda roho za watu kama ndege katika jina la Yesu. Leo napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, napiga uchawi, roho ya uchawi naipiga kuanzia sasa katika jina la Yesu. Napiga roho ya uchawi katika jina la Yesu, napiga roho ya uchawi katika jina la Yesu, napiga roho ya uchawi iliyosimama juu ya taifa, napiga roho ya uchawi iliyosimama juu ya kanisa, napiga roho ya uchawi iliyosimama juu ya familia, napiga roho ya uchawi iliyosimama katika jina la Yesu kwenye majukumu ya kila mtu kwa jina la Yesu, ili kupingana, ili kuzuia baraka za wana, ili kuzuia baraka za Bwana, ili kuzuia. Leo napiga kuanzia sasa. Randurumukapa erokoposhakapa randurumushakapa, ninapiga kuanzia sasa roho ya uchawi, naibomoa, naivunja kwa jina la Yesu. Uchawi kwenye familia, uchawi kwenye taifa, uchawi kwenye kanisa, uchawi njia panda, uchawi kwenye familia, uchawi kwenye ndoa, uchawi kwa watoto, uchawi shuleni, uchawi kazini, uchawi kwenye maji, uchawi sokoni, uchawi kila mahala katika jina la Yesu. Leo napiga katika jina la Yesu, napiga pepo waguzi katika jina la Yesu aliyewapatia bwana zake faida katika jina la Yesu. Napiga uchawi, napiga uganga, roho ya waguzi napiga kuanzia sasa, roho ya waguzi napiga katika jina la Yesu. Makapayata randuru makapa, imeandikwa asionekane mtu kwenu ampitishaye mwanaye katika moto, au atazamaye nyakati mbaya, au apige ramli, au apige bao, wala arogae kwa kupiga mafundo, wala mchawi rikapayata, wala aombaye wafu. Leo napiga katika jina la Yesu kwenye nchi, ninapiga katika taifa, ninapiga katika kanisa, ninapiga katika familia, ninapiga kila mahala, napita njia panda reka hata kila agano la uchawi lililosimamishwa nalivunja kwa damu ya Yesu. Hebu vunja sasa kila agano la uchawi randu shakapa iyamakapayata rehata erohotakapa, agano la uchawi ambalo limesimamishwa njia panda, agano la uchawi ambalo limesimamishwa kwa watoto wangu, agano la uchawi ambalo limesimamishwa kwenye biashara arika hata erohotakapa randurumokapa, napiga leo, naangusha leo katika jina la Yesu. Matumbo yaliyologwa katika jina la Yesu, randu shakapa erakapayata, akili zilizologwa katika jina la Yesu leo nazilogoa katika jina la Yesu. Nafungua akili kwa jina la Yesu. Kila agano la uchawi navunja, nabomoa, naharibu kwa jina la Yesu. Agano la uchawi katika jina la Yesu, zindiko la uchawi katika jina la Yesu, maagano ya uchawi, mazindiko ya uchawi, kafara za uchawi, sadaka za uchawi leo naangusha, madhabahu za uchawi leo naangusha, nabomoa kuanzia sasa. Randurumushakapa erota ya mandaraba randurumukapayata erohotakapayata rimashakapayata erohotayandaraba rimahandurubo rikahatayata rotoshakapa randurumushakapa rikapayato erahata yakapa randurumushakapa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo ninashambulia Negebu katika jina la Yesu. Hebu simama sasa, simama sasa, ni saa ya kushambulia kila roho ya mzimu, Katika jina la Yesu. Mizimu ya ukwenu, hebu ishambulie sasa. Mizimu inayokufuatilia kwa damu ya kondoo, hebu shambulia kwa jina la Yesu. Weka payaka mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mizimu ya taifa, mizimu ya ndoa, mizimu ya familia, mizimu ya kazi, mizimu ya biashara, leo unashambulia kwa damu la kondoo. Hebu shambulia sasa katika jina la Yesu. Irakapayata rakapayata eroho takapapa, roho za mizimu nashambulia katika jina la Yesu. Leo unafunguliwa kutoka mizimu katika jina la Yesu. Leo unafunguliwa kutoka mizimu katika jina la Yesu. Mizimu ya Kichaga katika jina la Yesu. Mizimu ya Kisambaa, mizimu ya Kijita katika jina la Yesu. Mizimu ya Kibondei katika jina la Yesu. Mizimu ya Kisambaa katika jina la Yesu. Mizimu yote rima shakapa orakapa erahata yakapa randorumokapa, mizimu ya Kizigua katika jina la Yesu. Leo unapiga katika jina la Yesu. Mizimu ya Kimasai katika jina la Yesu. Leo unapiga katika jina la Yesu. Napiga mizimu ya Kiha katika jina la Yesu. Rikapayata erokopojakapa, mizimu ya Kinyakyusa rikapoyatara kinengereko rikapoyatata erokopojakapa erakapayata, mizimu ya Kikuria katika jina la Yesu. Mizimu rakapayata, mizimu ya Kiarusha na ibomoa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Bomoa kwa jina la Yesu kila mizimu iliyowekwa kwenye maisha yako, bomoa kuanzia sasa. Madhabahu zao, kafara zao, sadaka zao, bomoa kwa jina la Yesu. Rima shakapa eroho takapa rekapayata ranatababa erokoposhakapa anamashakapa, kila mizimu kwa jina la Yesu. Mizimu ya Kisukuma katika jina la Yesu. Rima kapa, mizimu ya Kiha katika jina la Yesu. Mizimu ya Kihaya katika jina la Yesu. Leo napiga katika jina la Yesu. Mizimu ya Kipemba katika jina la Yesu napiga kuanzia sasa. Rema shakapa rokoposhakapa randorumakapa randorushakapa erokoposhaka, mizimu ya Kiluguru katika jina la Yesu napiga kwa jina la Yesu. Randuruakapa erakapayata erohotakapa randurukapa ramashakapa rekapayata rama randurushakapa ikapayata erohotakapa randurushakapa randurushakapa erakapayata. Leo unapiga madhabahu za mizimu, leo unapiga kwa jina la Yesu. Naziangusha madhabahu za mizimu, angusha kwa jina la Yesu. Angusha mahala pa juu, angusha mahala pa ibada, angusha mahala pa maagano, angusha kwa damu ya kondoo. Kata connection in the name of Jesus. I disconnect now in Jesus name. Rakapayata, hebu jitenge sasa na hiyo mizimu, jitenge sasa na sadaka zao, jitenge sasa na madhabahu zao, jitenge sasa. Irokoposhakapa erahataya. Laiti ungejua, laiti ungejua, laiti ungejua, laiti ungejua kuna mahala wanakusubiri, ungejitia nguvu katika Bwana. Hebu jitie nguvu katika Bwana, shambulia kuanzia sasa. Jitenge, jitenge, jitenge kwa jina la Yesu. Itenge damu yako katika jina la Yesu. Jitenge akili yako katika jina la Yesu. Tenga uzao wako kwa jina la Yesu. Tenga biashara yako, tenga kazi yako, tenga huduma yako. Rima shakapa eroho takapa katika jina la Yesu. Leo najitenga na mizimu ya kwetu, najitenga na roho ya familia, najitenga roho ya familia iliyopewa kafara, iliyopewa magano, iliyoabudiwa ikapewa heshima. Leo navunja heshima, napasua kama vile Gideoni alipovunja madhabahu ya Baali alionayo baba yake. Leo nabomoa katika jina la Yesu. Nabomoa mahala pa ibada pa mizimu ya ukoo wetu, napabomoa mahala pa kafara pa mizimu ya ukoo wetu, nabomoa mahala pa kutolea sadaka pa mizimu pa ukoo wetu. Leo nabomoa, navunja, najitenga nazo, najitenga, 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 najitenga. Irokoposhakapa imeandikwa, tokeni katikati yao mkatengwe nao. Rikahata. E Bwana, kutoka sasa, anza kutoka sasa. Erakapa. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na nyumba ya baba yako na jamaa zako, uende katika nchi ninayokuonyesha. Kuna nchi Bwana anataka akupe, kuna biashara anataka akupe, kuna wito anataka akupe, kuna mahala anataka kuonyesha. Jitenge sasa, jitenge sasa, jitenge sasa. Rando shakapa, tokeni katikati yao mkatengwe nao. Nami najitenga katika jina la Yesu, najitenga na ibada za wafu, najitenga kwa jina la Yesu na mila na desturi za ukoo wetu, najitenga katika jina la Yesu na sadaka za ukoo, najitenga kwa jina la Yesu na mila za ukoo, najitenga kwa jina la Yesu. Najitenga kuanzia sasa, najiweka wakfu kwa jina la Yesu, najiweka wakfu kwa ajili ya Bwana, Mimi ni chombo cha Bwana, nataka kutumiwa na Bwana, nataka nimuone Bwana, nataka nione baraka za Bwana, nataka nione upenyo, nataka nione ushindi kwa jina la Yesu. Leo najitenga kwa jina la Yesu. Leo najitenga na madhabahu ya ukoo, na madhabahu ya familia, na madhabahu ya baba, najitenga nayo kwa jina la Yesu. Yale maneno ya madhabahu hayataniathiri kwa jina la Yesu. Yale maneno ya ile madhabahu haitanitawala kwa jina la Yesu. Hayatanicontrol, hayatanicontrol, hayatanicontrol. Leo najitenga kwa jina la Yesu. Ira kapayata randoro shakapa erahatayata eroho kakapaya randuru shakapa eroho tayakapa eroho tarababa randuru kapa. Neema zako Bwana, rehema zako Bwana, likopo yata rababa orahatayata eroho tayata raba randuru kapayata eroho kapayata raba. Imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekesha na kuomba randuru kapa. Hebu nyenyekeshe mbele za Mungu sasa, nyenyekeshe mbele za Mungu sasa, nyenyekea mbele za Mungu sasa, nyenyekea mbele za Mungu sasa, nyenyekea mbele za Mungu sasa. Randuru kapa. Hebu nyenyekea sasa. Amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakanyenyekesha na kuomba. Jinyenyekeshe sasa mbele za Bwana, jinyenyekeshe mbele za Bwana. Mwambie Bwana siwezi, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana niwezeshe. Ira hatayata roho tayakapa. Jinyenyekeshe mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ira hatayata. Jinyenyekeshe moyo wako mbele za Bwana, nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana, nyenyekesha moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana siwezi, mwambie Bwana mimi sijui, mimi sijui ufanyalo, lakini najua kila unachosema kinakamilika. Orika hatayata. Mwambie Bwana sijui kila ufanyacho kwangu, era hatayakapa, lakini najua kila unachosema kinatimilika. Najua Bwana yote uliyosema siku 7 yatatimilika, yametimilika, yametimilika, yametimilika. Sijui Bwana irakapayata. Najua Bwana neno moja tu, nguvu za kuokoa zina wewe. Randurushakapa. Nanyenyekesha mbele zako Bwana, najua neno moja Bwana, hakuna jambo gumu la kukushinda wewe Bwana. Najua neno moja Bwana, ulituma neno lako na uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Bwana tuponye, Bwana tuponye, tutoe kwenye maangamizi, tutoe kwenye laana, tutoe kwenye maskini, tutoe kwenye shida, tutoe Bwana. Tulipokamatwa kwa muda mrefu, uliwatoa wana wa Israeli walioshikiliwa miaka 40, uliwatoa Bwana wana wa Israeli waliokaa Babeli miaka 70, uliwatoa Bwana wana wa Israeli waliokuwa chini ya utumwa wa Sisera miaka 20, uliwatoa Bwana wana wa Israeli waliokuwa wameshikiliwa mikononi mwa Midiani miaka 7. Baba Ero Shakapa, ulimtoa yule mwanamke aliyefungwa vifungo miaka 12, miaka 18 alikuwa katika hali ya udhaifu, ulimfungua yule mama Bwana, ukamtoa kwenye mateso yake yaliyomtesa miaka 12 kwa kutokwa damu. Bwana orahata, hebu mnyekeshe mbele za Bwana sasa, jinyenyekeshe mbele za Bwana sasa. Waweza kupiga magoti, waweza kusimama, waweza kulala chini, lakini saa ya kunyenyekesha hii, jinyenyekeshe mbele za Bwana, jinyenyekeshe. Rikahatayata, rikahataya. Naikumbuka ahadi yako, naikumbuka ahadi yako, naikumbuka ahadi yako. Umesema Bwana hutanipungukia wala hutaniacha, utaniokoa na mkono wa adui zangu. Oh, nakumbuka Bwana, nakumbuka Bwana neno lako na ahadi zako, utakuwa pamoja na mimi hata ukamilifu wa dahari, katika jina la Yesu. Nikahatayata oratayata randurimushakapa erokoposhakapa randurimushakapa. Nyenyekeza moyo wako mbele za Bwana, nyenyekeza moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana sijui, mwambie Bwana siwezi, ila ninachojua ukitamka vinakamilika. Najua vinakamilika. Biashara yangu itakamilika, wito wangu utakamilika, huduma yangu itakamilika, watoto wangu watakamilika, masomo yangu yatakamilika, uchumi wangu utakamilika. Oh, uchumi wangu unakamilika. Hicho ndicho ninachojua, ndicho ninachojua, ndicho ninachojua, ndicho ninachojua. Sina kingine ninachojua. Sijui kushindwa mimi, wala sijui kufeli mimi. Najua kufanikiwa, najua kufanikiwa, najua kufaulu, najua kushinda, najua kusimama, najua kufanikiwa, najua kufanikiwa. Najua we Bwana ndio wafanikishaye watu. Mimi mengine sijui, mengine sijui, lakini najua neno moja tu, nguvu za kutoka mautini zina wewe, zina wewe. Unazo njia za kumtoa mtu kwenye mauti, unazo njia za kumtoa mtu kwenye laana, unazo njia za kumtoa mtu kwenye shida. Bwana nakutegemea, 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 nakutumaini, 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 nakutumaini. Tumekutumaini Bwana, tumekutumaini Bwana. Isiwe injili inayobadilisha, tunakutumaini wewe, Hatuna mganga, hatuna tunguli, hatuna hirizi. Tumekutegemea jina lako na neno lako, tumetegemea roho wako na imani. Weka ndani yetu kwa jina la Yesu. Rando shakapa, rando shakapa, rakapayata, erokopo shakapa, erahata yandurumukapa, erahata ya baba. Naomba kila mmoja usimame. Rokopo shataraba, erahata yandurushapa, erahata yandurushapa, erahata yandurushapa. Bwana umevunja pingu za mashujaa. Roho tayatara baba, erahata yandurushapa. Umevunja pingu za mashujaa. Rahato yandurushapa, erahata yandurushapa. Umejaa neema na rehema, Mungu wetu, twakuabudu Bwana. Jesus. Umejaa
Neema na rehema, Mungu wetu, twakuabudu Wako uje,
Mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Mungu Baba.
Mungu Baba uliye mbinguni,
Jina lako,
jina lako Baba litukuzwe.
ufalme wako,
Ufalme wako uje,
mapenzi yako,
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Yesu karibu,
Yesu,
Yesu
ukae kwangu
siku zote,
siku zote
maishani,
maishani
oh karibu
Yesu,
Yesu wangu
ukae kwangu
siku zote,
siku zote
maishani,
maishani
imba karibu
Yesu, ukae kwangu
siku zote,
siku zote
maishani,
maishani mwangu,
oh uwe wangu,
uwe wangu daima,
uwe wangu Yesu,
uwe wangu daima,
uwe wangu Yesu,
uwe wangu daima,
karibu Yesu,
ukae
oh siku zote,
siku zote
maishani,
maishani
Yesu karibu,
Yesu,
Yesu
ukae kwangu
siku zote,
siku zote
oh maishani,
maishani mwangu,
oh uwe wangu,
uwe wangu daima,
uwe wangu Yesu,
uwe wangu daima.
Pigie Yesu makofi mazuri.